Kuna mambo, Rais, ambayo hutawahi kuambiwa. Jambo la kwanza ni kwamba wakati mimi nilikuwa RC for 3 years, na nimeona PS Raymond yako hapo, hakuna hata ndururu, and I mean 1 cent, ambayo nilipewa kupambana na uhalifu, not one shilling. Jambo la pili, au maafisa wetu ambao naona wanapigwa marisasi na kukufa, hakuna hata mmoja anapewa allowance. Ile mshahara ambayo ile ofisa anapata hako kule Kapedo, yule mshahara ambayo askari amesimama hapa Ngata kwa traffic anapata. There's no incentive whatsoever. Number three, hata chakula tu, chakula kule inafika mahali askari wanafanya an unholy alliance na majangili, wapeane risasi ili wapewe mbuzi wakule. Tumejiaibisha kabisa, na hawa watu wamekuwa emboldened. Mheshimiwa Rais, nimesikia watu wakisema kwamba jeshi ikuje pale. Sisi tuliomba jeshi na rais ambaye aliondoka alitupatia jeshi for 10 days. Yale mambo ambayo alifanyia kule Laikipia Conservancy ndiyo alifanya mimi nikasema hii kazi mimi nitawacha, kwa sababu mnaambia jamaa coordinates ndio hizi, majangili wako pande hiyo, au wanakuja wanapiga bomu pande hii. Maana wenye ng'ombe, wenye mifugo, wenye nani ni wale watu ambao wanakaa nao kwa meza mkipanga mikakati ya kumaliza majangili. Hiyo uhalifu itakwisha namna gani? And then jamaa wanaamka siku moja, wanakuja wanatangaza, wanasema kwamba operation imekwisha, wananchi warudi. Your Excellency, kama kuna kitu utakumbuka tu pekee, namalizia hapa. Usikubali kukuwa shielded from your people. Usikubali kukuwa shielded from the truth. Maana kama kiongozi, kuna uwezekano watu wakuonyeshe tu kile kitu ambayo wewe unataka kuona peke yake.